إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake hadithi ya Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, badiru bil a'mali sab'a, hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufsida au haraman mufannida au mautan mujhiza au ad-dajjal fasharru ghaibin yuntadhar au as-sa'a was-sa'atu adha wa amar. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, badiru bil a'mali sab'a, patilizeni katika kufanya amali kabla ya mambo masaba. Msisubiri mufikiwe na haya mambo masaba. Akayataja moja baada ya lingine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akasema, hal tantadhiruna faqran munsiya, ama hal tantadhiruna illa faqran munsiya, mnasubiri nini? Je, mnasubiri ufukara wenye kusahauzisha, au ghina mutghiya, ama utajiri unaofikisha daraja ya tughyani na jeuri, au maradan mufsida, ama maradhi yenye kufisidi na kuharibu kama haya tunayoyaona ya COVID-19, au haraman mufannida, ama utu uzima na uzee ambao kwamba unafikisha daraja ya mpaka kutolewa thamani na kupiswa, au mautan mujhiza, ama mauti ya haraka, au dajjal, ama dajjal ndio mnamsubiri. Fasharru ghaibin yuntadhar, mtu mwovu zaidi ama ni kiovu zaidi kinachosubiriwa, au saa, ama msubiri kiyama. Fasaatu adha wa amar, kiyama habari zake ni kubwa zaidi na ni uchungu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo masaba aliyotaja katika hadithi kama hii, au mautan mujhiza, ama mauti ya haraka. Kila mmoja akitazama katika jamii tunazoishi ndani yake na jamii zingine ulimwengu mzima, hili ni jambo mulahaf, wala halihitaji fikra nyingi na mawazo mengi. Kila mmoja anatambua kuwa vifo vimekuwa vingi, na vifo vya ghafla na vifo vya haraka, kama alivyobashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama hii. Leo ukienda maziarani ama makaburini, utaona namna gani makaburi ambayo kwamba ni mabichi, yani yaliozikwa hivi karibuni, namna yalivyokuwa mingi. Kama una muda hujakwenda Lang'ata kwa mfano, nenda sasa hivi ukaone yalipofikia yale makaburi, utapigwa na butwa.
Watu wanazikwa kwa wingi sana. Wanaoshughulika na kufukua makaburi imebidi waongezwe kwa sababu waliokuwepo walikuwa hawatoshi. Vifo vimekithiri kwa sababu yoyote ile itakayokuwa, iwe ni kwa COVID ama iwe ni kwa maradhi mengine ama iwe kwa sababu yoyote ile nyingine. Watu wanafariki kwa kupitia ajali, watu wanafariki kwa kupitia mitetemeko ya ardhi, watu wanafariki kwa kupitia upepo, kwa kupitia moto, kwa kupitia sababu mbalimbali. Lakini watu wanafariki na kwa wingi. Je, jambo hili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amelitabiri kuwa ni ishara gani? Anapokea Al-Imam Ad-Dainuri katika Al-Mujalasa hadithi ya Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min iqtirabi as-sa'a an yafshua al-falij wa maut al-faj'a. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min iqtirabi as-sa'a, katika alama za kukaribia kiyama, katika alama za kujulisha kwa kiyama kimekuwa karibu, asema an yafshu al-falij, ni kuenea al-falij, wa maut al-faj'a, na mauti ya ghafla. Al-falij ni ashalalu nusfi, ni kupoza nusu ya mwili. Ukamwona mtu ameparalyze nusu moja, nusu nyingine ndio afanya kazi, amepigwa na bardi, na hayo yote tutayaona, na yapo karibu au takriban katika kila familia, na yamekithiri sana katika kipindi hichi ambacho kwamba tuko ndani yake. Utasikia mtu amepigwa sijui na stroke, mtu amepigwa na heart attack, nusu moja haifanyi. Ashabashiria Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, min iqtirabi as-saa an yafshu al-falij wa maut al-faj'a. Katika hadithi nyingine ambayo kwamba imepokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat na Al-Mu'jam as-Saghir, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, min amarati as-saa, katika alama za kiyama, an yadhhara mautu al-faj'a, ni kudhihiri mauti ya ghafla. Kule ametumia an yafshu, kuenea, na huku ametumia an yadhhar, kudhihiri. Na jambo unapoambiwa limedhihiri si la kutokea mara moja wala mara mbili, ni jambo linakaririka kwa wingi mpaka likawa ni wazi sasa limedhihiri. Katika hadithi nyingine ambayo kwamba amepokea al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya na Nuaim ibn Hammad katika Kitabu al-Fitna, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, min iqtirabi as-sa'a kathru at-talaqi wa maut al-faj'a. Katika kukaribia kiyama, ama katika alama za kujulisha kwa kiyama kimekaribia, kathru at-talaq, kukithiri talaka, talaka kuwa nyingi, na hili sote twaliona katika jamii zetu. Asema wa mautul faj'a, na mauti ya ghafla. Hadithi ni nyingi ambazo kwamba zinazungumzia kadhia kama hii, lakini tukizishika hizi tatu ambazo kwamba tumezisoma, tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kwanza anasema kutaenea, ya pili kutadhihiri, ya tatu wingi, kathra, kuonesha kuwa hapa tulipofikia tayari tuko katika alama za kiyama kwa yale ambayo kwamba yanajiri katika jamii zetu, kufa kwa wingi watu na kukithiri mauti ya ghafla. Mauti ya ghafla ni mtu na afya yake, umri wake mdogo, Mzima, watu wamekaa naye, mara ghafla pap, ameanguka, amekwenda. Yani hakupitiwa na umri mrefu akawa mzee, wala hakuugua maradhi kwa muda, ghafla tu. Na haya tunayaona na maajali mingi ambayo kwamba yanatokea njiani, mara gari limegongwa, mara limepindukia, mara ndege imeanguka, mara mitetemeko ya ardhi, kila sampuli. Taaddadat alasbab, sababu zimekuwa ni nyingi na tofauti tofauti na ashkali mbalimbali, lakini mauti ni yale yale. Mwaka wa 2017, miaka mitatu iliyopita ama minne, idadi ya wanaokufa ulimwenguni kwa siku moja ilikuwa ni watu 153,000 kwa siku moja. Yani kila dakika wanakufa watu 107. Idadi sio ndogo. Na 1/3 ya hii idadi watu 80,000 ama watu 48,000 wanafariki kwa kupitia maradhi ya moyo na mishipa ya damu. Thuluthi nzima. Hiyo ni idadi iliyoelezwa katika miaka minne iliyopita. Ya hivi karibuni hatujaipata, lakini bila shaka pengine hata ni maradufu ama mara mbili kwa lugha nyingine. Mpaka sasa kutoka haya maradhi yaloingia ya COVID-19 yashaua zaidi ya 1,300,000 watu wanafariki. Kwa hivyo mautul faj'a ipo, kukithiri kwa vifo kupo, lakini swali ambalo kwamba tutakikana mimi na wewe ndugu yangu tujiulize, ni lipi somo ambalo kwamba tunalipata kutokamana na kukithiri vifo? Ni lipi somo ambalo kwamba tunalipata kutokamana na watu kufa ghafla? Ni lipi somo na ibra ambayo kwamba tunaipata katika jambo kama hili? La kusikitisha ni kuwa tunazika watu wetu wa karibu, tunakwenda kuwaaga tuwapendao. Tukishamaliza kuzika tunapangusa mchanga, kama ni vumbi lilokuwa katika mkono, kila mmoja anarudi katika maisha yake na kwenda mbio katika dunia yake na kurudi katika ghafla kama alivyokuwa. Hakuna ibra yoyote ambayo kwamba ametoka nayo, ambapo tumeambiwa kafa bil mauti wa'idha, yanatosha mauti kuwa ni mawaidha. Sasa ikiwa hatutaeveka na mauti, tutaeveka na lipi? Ikiwa hatukupata ibra na mauidha kutokamana na kufa tena wa karibu yetu, tutapata ibra na mauidha kutokamana na lipi haswa katika ulimwengu kama huu? Tunawazika, tunarudi, tunazama katika shahawati zetu, tunarudi kufanya maasi na kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sote tunajua kuwa arwahuna biyadillah, kuwa roho zetu zipo katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wadia, ni amana. Wakati wowote atakapoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataichukua, na huna namna ya kukataa, na hakuna atakayeokoka na mauti. Ni haki ambayo kwamba kila mmoja ataipitia, na Mwenyezi Mungu ashatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, hakuna atakayesalimika na hilo. Na ingekuwa kuna kiumbe ambacho kwamba kinastahili kuepushwa na mauti, basi ingekuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, angekuwa mtume yuishi na sisi mpaka leo. Lakini ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia ameonja, hatuna budi na mimi na wewe tutapita njia hiyo pia. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, anasema Zuhair ibn Abi Sulma, kila mmoja, kila mwanadamu, wa in talat salamatu, hata kama atakuwa mzima akaishi umri mrefu, lakini ajue Yauma, kuna siku utakuja kubebwa. Kullu bakin sayubka, kila anayelia leo kwa msiba itakuja siku na yeye ataliliwa. Kullu na'in sayun'a, kila yule ambaye kwamba anaomboleza na kwenda kutoa taazia kwa wafiwa, ajue na yeye kuna siku pia watu watakuja kutoa taazia yake. Hakuna budi, lazima sote tutapita katika mlango kama huo. Lakini swali ni kuwa ni maandalizi gani ambayo kwamba mimi na wewe ndugu yangu tumeandaa? Je, tunakumbuka hili jambo la mauti? Mara nyingine tukizungumzia kuhusu mauti na kukumbuka mauti, wengine husema kama wayapenda sana kaishi makaburini, anaona kuwa pengine yeye hayatomfikia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia akthiru min dhikri hadimil ladhat, kithirisheni, fanyeni wingi wa kukumbuka mauti. Baadhi ya maulama wasema wingi si uchache wa 27, yani si chini ya 27 kwa siku. Kwa siku japo mara 27 wewe utakuwa unakumbuka mauti, kwa sababu ndio hadimul ladhat, ndio yenye kuvunja ladha. Mtume asema ma dhukira fi qalilin illa kathara wala fi kathirin illa qallala, hayajakumbukwa mauti katika machache isipokuwa huongezeka. Yani hayajakumbukwa mauti katika amali ambazo kwamba ni kidogo, isipokuwa mtu huongeza amali kama ile anapokumbuka mauti. Wala fi kathirin illa qallala, na wala hayakumbuki katika maasi ambayo kwamba ni mingi isipokuwa hupunguzwa. Yani mtu akikumbuka mauti na yeye ana maasi yalokuwa mingi, atayapunguza kwa kumbuka mauti, kwa sababu anajua kuna hisabu huko inamsubiri. Mtume swalla sallam anatuamrisha tukithirishe kuyakumbuka mauti. Na salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa wakiyakumbuka kwa wingi, bali na walikuwa wakilia wakikumbuka uzito wa lahdha na wakati kama huu mgumu, wakati wa kutolewa roho. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab al-Faruq radiyallahu anhu, Sayyiduna Umar alikuwa akisema, yaqulun, wanasema mata fulanun, mata fulan, fulani amefariki, fulani amefariki. Sayyidina Umar akisema maneno hayo, fulani, wanasema fulani amefariki. Taban habari zikitoka zitakufikia. Na leo mashallah ma message mingi kwenye simu, ukifungua mitandao ya kijamii ni habari za inna lillahi tu, mpaka mwisho ukiona picha unashtuka kabla ya kusoma maneno, unaona pengine ashafariki huyo aliyekuwa picha yake hapa. Yaquluna mata fulanun wa mata fulan, wanasema fulani amefariki na fulani amefariki. Sayyidina Umar anaihutubia nafsi yake, amwambia wayati yaum, na itakuja siku, yuqalu fihi mata Umar, asema itakuja siku watu watasema Umar amefariki. Kama vile leo zinaenezwa habari za wale wengine, na mimi na wewe itakuja siku fulani amefariki, habari pia zitaenezwa. Ndio Sayyidina Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa akisema idha dhukira almauta, wakitajwa mauti, wakitajwa wale waliofariki, fa'udda nafsaka fihim au minhum, ihisabu nafsi yako kuwa ni moja kati ya wao, hutasalimika. Itakuja siku na wewe utakuwa mmoja wao. Sayyidina Umar bin Khattab alipokuwa yupo katika dakika zake za mwisho kabla ya kufariki, analia, anaweka kichwa chake katika mchanga, anatoa maneno mazito, anasema laitani kuntu haidhatan hadhatha ummi, yaleti mimi ningekuwa ni haidhi, ni damu ile ya period ambayo kwamba wanapata banati za Hawa, yareti ningekuwa ni haidhi mimi mamangu ameitoa ikapita ni damu, si mtoto aliyezaliwa ambaye kwamba atakuja kubeba masulia na kuna maswali.
Atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu na hisabu atakokwenda kufanyiwa. Laitani haidha hadhatha ummi. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas yuko hapo, anaiona ile picha. Amirul Mu'minin, Faruqu hadhihi al-umma, analia na kuweka kichwa chake chini. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anajaribu kumtuliza, anajaribu kumliwaza, anamwambia ya Amir al-Mu'minin, alam tashhad Badra? Ya Amir al-Mu'minin, wewe kwani hukushuhudia vita vya Badri? Ulikuwa katika watu waliopigana vita vya Badri na wanajulikana daraja yao, na kama alivyosema Mtume, la'alla Allah tala'a ala ahli Badri faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Asema huenda Mwenyezi Mungu akawa amewatazama ahlu Badri kwa jicho la huruma, akawaambia fanyeni mnalolitaka, mimi nimeshawasamehe. Yani yeyote aliyehudhuria vita vya Badri, kosa lolote atakalolifanya baada ya hapo amesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamliwaza Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, amwambia alam tashhad Badra, hukuhudhuria Badr? Amwambia alam tubaya tahta shajara, hukufanya bai'a wewe, hukumbaya mtumi chini ya mti? Na inajulikana kwa walombaya mtumi chini ya mti wamepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu yuko radhi na waumini pindi walipokupa bai'a chini ya mti. Wataka nini baada ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anamwambia alam yashhad laka rasulullahi bil janna, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa shahada na kukubashiria pepo, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnadi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna, akaendelea mpaka akahesabu maswahaba 10 ambao kwamba wanajulikana kama al-asharatul mubasharuna bil janna. Maneno yako wazi kabisa, Umar yuko peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno Mtume si hawa, si matamanio yanatoka katika nafsi yake, ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Amira al-Mu'minin, umehudhuria Badr. Ya Amira al-Mu'minin, umefanya bai'a chini ya mti. Ya Amira al-Mu'minin, umebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia, pamoja na yote hayo na mingi ambayo kwamba yanajulikana katika manaqib ya Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardah, lakini pamoja na yote hayo anaituhumu nafsi yake, amwambia la'allahu ala shartin lam yaqa, huenda ikawa yote hayo yamekiwa sharti na sharti lenyewe sikulitimiza, nikawa sitoyapata yote hayo. Ridwanullahi alayhim. Analia akikumbuka ile lahdha ambayo kwamba atafariki haya maisha. Mimi na wewe tunakuwa katika hali gani tunapotajiwa maut? Mimi na wewe tunakuwa katika hali gani tunapoona watu ambao kwamba wako katika sakaratul maut? Mimi na wewe tunakuwa katika hali gani tunapokwenda kuwazika wale ambao kwamba wamefariki? Leo ukienda maziarani watu wanapiga story, watu wanasengenya, wako makaburini wanazika, watu wanazungumza habari za mipira, kesho mechi ya fulani na fulani, ndani ya makaburi, sehemu ambayo kwamba mtu atakikana apate idha, sehemu ambayo kwamba mtu atakikana apate ibra, apate mawaidha na mazingatio, ndo mwanzo anayafanya maasi mule ndani. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Nyoyo zimekuwa kama mawe, nyoyo zimekuwa ngumu, hazieleweki tena. Sayyiduna Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu alipokuwa anakaribia kufariki alikuwa analia sana. Kijukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, anaambiwa atabki wa anta sayyidu shababi ahli aljanna, ama unalia Hasan na wewe ni bwana wa mabarobaro watu wa peponi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli aljanna, Hasan na Husayn ni mabwana wa mashababu wa watu wa peponi. Ambiwa atabki, walia, Na una daraja hiyo, yani wewe ni wa peponi kwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anawaambia inni aqdumu ala amrin adhim, mimi naenda katika jambo zito, msione ni jambo sahali hili. Sasa ikiwa wale walibashiriwa pepo, ikiwa wale walikuwa na fadhila ya suhba ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wale ndio waliomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakainua bendera ya Uislamu, walikuwa wanalia kwa lahdha kama hiyo, mimi na wewe ambao kwamba ni wachafu, tumejaa maasi, tutakana tuwe katika hali kama ipi? Imekuja katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema safari moja tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mkusanyiko wa watu kwa mbali, akauliza alama ijtamaa haula, wale watu wamekusanyika kwa lipi? Mbona kuna watu pale naona wamekusanyika, wamekusanyika kwa lipi? Wakikaribia wakawapata wanafukua kaburi. Al-Bara ibn Azib asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pale, akawa anauangalia ule mchanga wa kaburi. Asema Rasulullah akaanza kulia mpaka ndevu zake zikaroa machozi, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Rasulullah pamoja na kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja ndio kuwa ashrafu khalqillah, ndio kiumbe kibora cha Mwenyezi Mungu, lakini kufukuliwa kaburi tukiuangalia ule mchanga lilia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kisha akatoa maneno mazito akasema, limithli hadha fa'iddu, kwa mfano wa hili jiandaeni, kwa mfano wa hili linaloendelea hapa, huku kufukuliwa kaburi, kuna mtu yuaja kuzikwa hapa, fa'iddu, jiandaeni. Leo sisi tunao maandalizi, tujiulize, sisi tunakwenda mbio na dunia yetu. Mtu anatoa jasho ili akusanye, akikusanya ima atatumia katika yaliyokuwa maovu ama atazuia, na anaweza kwenda mbio na asipate chochote, akawa amepoteza umri wake na siha yake na afya yake katika kujumuisha dunia na kukusanya mali, kisha akatoka patupu. Yale malengo aliyokuwa nayo, niwe na makampuni kadhaa, niwe na majumba na mashamba, yote yakaporomoka, lisitimie hata moja. Ikawa hali ni kama ile aliyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Najjar katika tarikhi yake, akisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhsaru nnasi safqa rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi walam tusaidhu al-ayyamu ala umniyatihi fakharaja min ad-dunya bighairi zadin wa qadima ala Allahi bighairi hujja. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhsaru nnasi safqa, mtu ambaye kwamba biashara yake ndio imehasirika zaidi. Asema rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi, ni mtu ambaye kwamba ameingiza mikono yake katika matumaini yake na matarajio yake, yani majuhudi yake yote ameatia katika matarajio yake katika huu ulimwengu. Mimi niwe na cheo kadhaa, mimi niwe na nafasi kubwa, mimi niwe na miliki kitu kadhaa. Matarajio makubwa makubwa alikuwa nayo, lakini walam tusaidhu alayamu ala umniyatihi, masiku hayakumsaidia katika kutimiza yale malengo yake, akafariki kabla ya kutimia hayo, na masiku ameyapoteza, amekwenda mbio, ametoa jasho, ametumia afya yake na wakati wake, lakini pia hakuweza kutimiza. Asema Mtume, fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, akatoka katika hii dunia bila zadi yoyote, hana chochote ambacho kwamba anakwenda kumkabili nacho Mwenyezi Mungu kuwa mimi hizi ni amali njema nimezifanya ya Rabb. Asema wakadima ala Allahi bighairi hujja, na akaenda kwa Mwenyezi Mungu hana hujja yoyote. Atajitetea vipi? Ikiwa ni umri umepewa, ikiwa ni afya umepewa, ni faragha umepewa, kila sababu ya kukuwezesha wewe kufanya amali njema umepewa, lakini hukufanya. Uenda kujitetea kwa lipi ni kwa Mwenyezi Mungu, ama uenda kujitetea na lipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akhsaru nnasi safqa. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akalia akasema, limithli hadha fa'iddu. Sisi vipi tunapokwenda Tukaona kaburi limefukuliwa, iko hata siku moja chozi limetoka ukakumbuka na wewe iko siku utakuja kuingizwa mule ndani? Ikiwa leo mimi na wewe tunakwenda makaburini kuzika tukarudi majumbani, kuna siku tutapelekwa hakuna kurudi. Ikiwa leo tunapeleka mwingine, kesho tutapelekwa mimi na wewe. Abu Ali Ar-Razi, mmoja katika wema waliotangulia, siku moja anapita njiani, watoto wanacheza na kuna vumbi limeenea katika ile sehemu kutokana na michezo ya wale watoto. Abu Ali Ar-Razi akawatuliza akamwambia, enyi watoto, angalia ni vumbi limekuwa lingi njiani. Mmoja katika wale watoto akatemshwa maneno mazito na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ewe mzee, utakuwa katika hali gani ukija ukimiminiwa vumbi na mchanga katika kaburi? Ikiwa hili dogo tu linaloenea hapa la kusumbua, utakuwa katika hali gani? Ile siku utakuwa sasa ushatiwa katika kaburi lako, watu wanakumiminia ile michanga. Tushalifikiria hilo tunapowamiminia wenzetu, kuwa na sisi kwa siku tutakuja kumiminiwa. Kwa hivyo vifo vingi ama kukithiri vifo na kupatikana vifo vya ghafla kwa wingi, hii ni jarasu indhar, ni kengele ya kutuonya na kututanabahisha na kutuambia inukeni katika usingizi mlioko ndani yake, tanabahini katika ghafla mlioko ndani yake, mrudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msuluhishe hali zenu. Sayyiduna Uwais Al-Qarani, moja katika wema waliotangulia, katika wasia zake adhimu alikuwa akisema, tawassadul mauta idha nimtum waj'aluhu baina a'yunikum idha qumtum. Asema mnapolala yale mauti yafanyeni ndo mto wenu, ndo pilo yenu, na mnapoamka yawekeni mbele ya macho yenu. Yani ni mchana ni usiku, wewe mauti yawe hadhir mbele yako, ndio ujue uko katika muraqaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweze kufanya yale ambayo kwamba ni mema. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu waliotangulia. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa wale ambao kwamba ni wagonjwa. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi wakati wetu ukifika atupe husnul khatima, tuwe na mwisho mwema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.